Usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, Haji Manara amefanya tukio lake kubwa kabisa la kumvisha pete mwanamke wake Zailisa kwa ajili tu ya kumuomba kumuoa. So kwenye usiku huu kumekuwa kuna vimbwanga vingi sana ambavyo vimetokea. Kwanza zilianza trend huku mtandaoni, watu wakipondana kwamba wamekosea sana kwenye kuvaa. Watu wengi wameenda wamevaa tofauti na vile ambavyo dressing code ilipaswa kuwa, kwa sababu mwenye shughuli alisema watu wavae black na gold, au sio? Lakini watu wakaenda wamevaa rangi mbalimbali na ilikuwa hivyo. Sasa Calisa yeye aliamua kutokea kwa staili ya kwake ya tofauti kabisa. Picha linaanza, jamaa ameibuka kwenye tukio hili akiwa na girlfriend wake huyu, usoni akiwa na alama za mabusu. Unafahamu ile mwanamke akipaka sijui ni wanja sijui ni nini mnaita, akakukiss, nafikiri ndio ile inabaki alama. Sasa jamaa ana hiyo alama kwenye uso wake, kwenye sehemu ya mdomo, kwenye shavu pia, and he's comfortable kabisa. Nafikiri aliplan kabisa kuifanya hivi just tu hivyo, kuweza kushtua kidogo, maanake shughuli haiwezi kapoa poa tu hivi hivi, lazima kidogo ichangamshe. Wapo watu ambao wanafanya mambo kama haya kwa ajili ya kuamsha amsha shughuli isipoe, na kiukweli jamaa ameweza kutrend. Video yake ina trend sana social media, watu wengi wakicheka. It's funny kiukweli kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu huwezi ukasema ni bahati mbaya ameingia hivi, ni makusudi kabisa, aliamua atokee hivi akiwa amekula zake suti nyeusi hapo na nini na mrembo wake pembeni, alafu mabusu kama yote kwenye uso na hizo alama zimebaki za wanja, sijui ndo lipstick mnaita, I don't know. So nilikuwa napitia kwenye page ambazo zimeshare hizi video, nataka uone jinsi ambavyo wabongo wamereact na hii video. So kuna huyu mmoja aliandika, haka kadada kazuri, ila Calisa sasa ndo nini jamani, mbona unatuvunja mbavu? Mwingine kaandika, ila Calisa at DM kumejaa wanawake wana kutongoza, ndo ukaangukia hapo kwa msabato. Du jamani, wasabato tumefanyaje tena? Sawa. Mnaleta ushenzi hadi kwenye harusi za watu. Mwingine ameandika, hili taifa uchoke mwenyewe kuishi. Mwingine kaandika, ujinga ujinga tu, siwapendi watu wanaopendana mimi. Kaweka emoji za kucheka. Jamaa kaweka muhuri na atakuwa ameambiwa asifute. Mwingine kaandika bongo nyoso. Mwingine ameandika Doto Magari katengwa yuko peke yake. Nafikiri kwenye hiyo video Doto Magari anaonekana pale kwa mbali, kakaa mwenyewe tu, nafikiri kuna wadada wengine wako pembeni, lakini hajaja na mtu. Mwingine ameandika dada deki, mtu kashaweka password. Mwingine kaandika kama hamuogopi vile. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kiukweli kwenye comments wakireact baada ya hii video ya Calisa kuwa imepostiwa na watu tofauti tofauti huko social media. Niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.